Hakuna mtu anapatia Ruto stress kama Morara Kebaso. Now, tukumbuke vizuri ya kwamba Morara Kebaso ameonyesha watu zile maproject ambazo Ruto amekuwa akianzisha akiwa deputy president na hazijawahi maliziwa. Hizi project pesa zilitolewa zikakulwa. Kwenye zilikulwa Ruto hajaifuatilia. Sahii yeye ni president. Pesa zote zenye zimepotea hii Kenya, Ruto hajawahi fuatilia. Inamaanisha nini? Tutumie hii. Now, Morara Kebaso amekuja akatuonyesha ya kwamba huyu mtu si mzuri, na stress ambayo Ruto anapata kutoka kwa Kebaso ni kwamba Morara Kebaso ni fundi wa mbao. Kumbuka ako na Morara Home Furniture. Yeye anashughulika na furnitures. Na fundi wa mbao anapeaje Ruto stress? Kumbuka ya kwamba kwenye Biblia kulikuwa na fundi wa mbao. Huyu fundi wa mbao ni nani? Yesu. So inaweza kuwa huyu fundi wa mbao ametumwa na Mungu aje atukomboe sisi kutokana na corruption, mambo ya ufisadi, mambo ya pesa kuibwa. Mungu ametuma Morara Kebaso. Hey! Hey, hey!